Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Katemi Empire ni kampuni mpya ambayo itazinduliwa rasmi kesho pale Sabasaba Complex. Kampuni hii itakuwa inahusika na usimamizi wa sanaa kwa ujumla, lakini rasmi tumeamua kuanza na usimamizi wa sanaa kwa upande wa muziki wa kizazi kipya. Kwa nini tumeamua kuanza na sanaa ya muziki wa kizazi kipya? Ni kwa sababu tumeona changamoto nyingi zimeegemea upande wa muziki wa kizazi kipya, hususan wasanii wachanga au almaarufu kama underground ambao bado hawajatoka. Wamekuwa wakilalamika wanakosa usimamizi mzuri ili kuweza kuendeleza kipaji chao cha sanaa ya muziki. Lakini Katemi Empire kwa kuliona hilo, tukaamua kuanzisha kampuni hii mpya kwa ajili ya kuwasimamia wasanii hao wachanga. Lakini kwa kuanza rasmi kesho, ambapo kampuni hii itazinduliwa rasmi, mpaka sasa tuna msanii mmoja ambaye anaitwa Twisco, yule kule mwisho. Huyu ni msanii mpya ambaye tumemsaini Katemi Empire, na bahati nzuri kesho inapokuwa ni uzinduzi rasmi atakuwa anafanya show yake ya kwanza tangu asainiwe Katemi Empire. Mpaka kuweza kumsaini Twisco kwenye Katemi Empire, Twisco ana uwezo mkubwa sana wa kuimba, lakini tuliweza kuzungumza naye kama tulivyozungumza na wasanii wengine ambao bado hatujawasaini bado, na kugundua kama wana changamoto nyingi sana. Ukifuatilia kazi za muziki wa Twisco tangu hajawa chini ya usimamizi wa Katemi Empire na tangu amesainiwa Katemi Empire, kuna tofauti kubwa sana. Wale ambao hakuweza kupata nafasi ya kuwa katika management, kwa hiyo wana vipaji vyao hawakuweza kupata hata nafasi ya kuweza labda nyimbo zao kusikika redioni. Kwa hiyo tuliweza kuwachukua na wao ndo watakuwa wanaongoza show pale inapokuwa inaanza, wao ndo wataanza kuperform. Kwa hiyo tutakuwa tukiandaa matamasha ya muziki ambayo kipaumbele kikubwa kitakuwa ni kuwachukua wale vijana wote tutawaita kwa ajili ya kuweza kuperform. Yule ambaye tutamwona anafaa vizuri, basi tutamsign moja kwa moja chini ya Katemi Empire. Lakini kikubwa hatuwezi tu kumsaini mtu, anaweza akaa ana kipaji lakini haimaanishi kwamba anaweza kupita moja kwa moja. Kuna nidhamu. Unaweza ukawa una kipaji lakini hauna nidhamu. Lakini kikubwa tunachoangalia ni nidhamu na kipaji cha msanii.
Karibuni yote ameongea. Katemi Empire nimeianzisha kwa kuona changamoto zilizokuwa jiji la Tanga. Yaani wasanii wengi wanatoka Tanga wanaenda Dar es Salaam, wanakuwa ni wageni. Wapo baadhi ambao nimewaona wakipata tabu kule, sababu siku zote bwana mgeni hatambi kwa mwenyeji, najua hivyo. Kwa hiyo tumeona kwamba tutengeneze hii, tuandae hii kampuni ambayo itasimamia wasanii haswa haswa Tanga. Maana Tanga sanaa imenaniwa sana, imelala sana. Nafikiri waandishi wa habari nyinyi ni mashahidi, wasanii wa Tanga ni wachache sana wakikompea mikoa mingine. Na pia hii tunatengeneza kama fursa. Unajua wasomi ni wengi, ajira ni chache. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kucreate ajira kwa vijana. Kuna watu walishaona katika maklabu ambao wanaenda wana vipaji wana nini, tatizo lilikuwa ni kushikiliwa mkono au sapoti. Na pia tunafanya hivi kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Joseph Pombe Magufuli kwa kusupport vijana. Najua anapenda sana vijana wafanye kazi, na sisi tumeandaa hii. Itakuwa ni kwa yeyote yule mwenye kipaji ambaye management itakaa itamwangalia akiwa yuko vizuri, Lengo tupate tu watu makini na tuweze kuitangaza jiji letu la Tanga kwenye upande wa sanaa.
Na hili ni soko la ajira kwa vijana wa Tanga. Sasa waone kwamba wamepata mdhamini, wamepata mtu ambaye anajua haki zao za msingi. Na mimi naamini kampuni hii ni kampuni iliyosajiliwa kisheria, ni kampuni ambayo lengo lake kubwa zaidi ni kunyanyua vipaji vya watu wa Kitanga. Na kipindi cha nyuma ulikuwa huwezi kufanya chochote, iwe ni mpira wa miguu, ngoma za utamaduni, dances na vitu vingine bila kujali mkoa wa Tanga. Amesema mkurugenzi wa Katemi Empires kwamba sasa Tanga ilionekana kwamba ilishakufa kwa vipaji hivyo. Kwa mimi jukumu langu ni kumuunga mkono mkurugenzi wa Katemi Empire ili kuhakikisha vijana hawa tunawatafuta popote walipo, kuanzia mashuleni, vyuoni na pale popote wanapoweza kupatikana ili kunyanyua vipaji vyao. Lengo ni kuongeza soko la ajira. Mimi naamini ajira si lazima uwe kiwandani, wala ajira si lazima uwe ofisini. Ajira ni kipato chochote halali ambacho moja kimelipiwa kodi, lakini la pili ni kipato ambacho kwa njia moja ama nyingine unakwapana na neno mwizi. Kwa hiyo neno mwizi likiwa halipo ni kipato halali. Kwa mimi binafsi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wasanii hawa ambao kwa njia moja ama nyingine wamekuja kumuunga mkono mkurugenzi na meneja wa Katemi Empires. Lakini kubwa zaidi nisisitize kwa watu wa Tanga, Charity begins at home, sifa inaanzia nyumbani. Katemi ameanza, wengine tunapaswa tuige. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi kama kiongozi niliyomaliza muda wangu au namaliza muda wangu halmashauri, lakini shughuli hii inafanyika ndani ya eneo langu la kujidai, ndani ya kata ya Nguvumali. Kwa hiyo nina kila sababu ya kuwaita watu, kuwakaribisha watu, kuhakikishia usalama ili shughuli hizi Mungu akipenda ziende vizuri kama zilivyopangwa. Kwa hiyo niwaombe watu wa Tanga tutoke kwa wingi kumuunga mkono ndugu yetu huyu kwa lengo lile lile la kunyanyua vipaji vya wasanii, ima vikundi au msanii mmoja mmoja. Lengo ni kuona tunawatoa kimaisha ili na wenyewe waingie ndani ya soko la ajira.
Na naitwa Juma Sheria, ila kwa jina la kazi ya sanaa ya mziki ni maarufu kwa jina la Twisco. Ni msanii wa Bongo Flava ambaye naiwakilisha Tanga na nipo chini ya kampuni ya Katemi Empire chini ya meneja Keran. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa meya wa jiji kwa kupoteza muda wake kuwepo na sisi hapa. Pia tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa waandishi wa habari wote ambao wamefika eneo hili. Yote ni kwa sababu ya Katemi Empire. Sina mengi ya kuongea, ila tunaomba kesho tarehe 28 Mungu atuamshe salama, atupe afya njema, tutokee kwa wingi Sabasaba Complex.
Yere Liquid number 1 East Africa. Nimekuja mjini Tanga kuja kuliamsha, kuja kuwafurahisha wananchi wa Tanga wapate raha, wafurahi. Niko na mkurugenzi wangu hapa anaitwa Katemi Empire number 1. Utabaki kuwa Juda. Katemi! E bwana, wakazi wa Tanga, nimekuja kuliamsha dude, mje kwa wingi, mje kufurahi. Yaani ni kufurahi, ni kuenjoy kwa sana, no stress. It's okay.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.